Mheshimiwa Hemed alieleza hayo wakati alipofanya ziara ya kukagua nyumba tatu zilizoathiriwa na kuunguliwa na moto lililotokea katika eneo la Kiponda, wilaya ya Mjini Unguja. Alisema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano kwa kuhakikisha familia zilizopatwa na athari zinabaki kuwa salama muda wote kwa kushirikiana pamoja na serikali ya wilaya na viongozi wa jimbo la Malindi.
Nichukue nafasi hii kushukuru sana Kamishna Rashid kwa kweli kwa kazi kubwa. Nimepata salamu, nimeona na klipu nyingi nazo, na mimi nimekuwa nafuatilia tokea muda ambao nimepata taarifa hii. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, tunakushukuruni sana sana, na mimi nichukue fursa hii kukupongeza sana pamoja na timu yako yote.
Kufuatia tukio hilo, Mheshimiwa Hemed alitoa wito kwa wananchi waliopatwa na kadhia hiyo pamoja na wananchi wa eneo la jirani kuendelea kuchukua tahadhari kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na taasisi husika, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, Mamlaka ya Uendelezaji Mji Mkongwe, ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Naye mwakilishi wa jimbo la Malindi, Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum, alipongeza serikali kupitia kikosi cha zimamoto na uokozi kwa ushirikiano wao waliotoa katika kuhakikisha familia zilizopatwa na maafa hayo zinabaki kuwa salama. Alieleza kuwa pamoja na jitihada hizo zilizochukuliwa, aliomba serikali kuchukua jitihada za makusudi za kuzifanyia matengenezo nyumba zilizomo katika eneo hilo kutokana na uchakavu wa muda mrefu sasa. Kwa upande wake, kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Kanal Rashid Mzee Abdallah, alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa kikosi anachokisimamia kimejitahidi kufanya kazi kubwa katika kuhakikisha maisha watu yanakuwa salama.
Lakini hata hivyo, ili kuwatoa hofu wananchi, tumeleta tena gari, vijana wanaunganisha zile hose ili tumalizie tuone kabisa ule moshi hauonekani, kwa sababu inaonekana bado kuna hofu usije ukaerupt tena.
Nao wananchi waliopatwa athari ya kuingiliwa na moto wamesema.
Na watu hao, mheshimiwa, vitu vyote vimepotea, hatuna hata kimoja. Hivi unavyoniona mimi ndio hivi hivi.
Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alizitembelea na kuzifariji familia zilizopatwa na athari ambazo zimepatiwa hifadhi katika eneo la Kwa Wazee Sebleni. Mheshimiwa Hemed wakati akiwafariji wahanga hao ametoa agizo kwa mamlaka zote zinazosimamia utoaji wa huduma kwa kusema,
Nitoe mwongozo wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanafunzi hawa, vijana hawa ambao wamepata tatizo, kupitia Wizara ya Elimu msimamie popote watakapokwenda, wanafunzi hawa wapokelewe bila matatizo. Lakini chengine, najua kutakuwa kuna vyeti vyao vya kuzaliwa vimepotea kwa sababu ya moto. Kuna watu wazima wa vitambulisho vyao na vitu vyao mbalimbali. Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kushirikiana na ofisi yetu na ofisi zote husika za serikali, hawa tuhakikishe tunawaratibu taratibu zao na wanapatiwa hizo haki zao haraka iwezekanavyo.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.